Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika awamu nyingine tena kuhusiana na masuala chungu zima mwaka huu, nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kuangazia masuala ibuka, masuala yaliyomo na masuala yanayokuhusu. Kumbuka kwamba ni swala nyeti ambalo tutaangazia hii leo ikiwa tarehe 4 Januari mwaka 2021, ambapo masuala chungu zima yamejiri tangia chaguzi ndogo zinazopaniwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, tangia siasa za Nairobi ambapo tumeangalia mshike mshike na hali za tandabelua na bumbuazi ambazo zimeshuhudiwa. Mtazamaji kote nchini pia rumba la mwaka 2022 nalo likizidi kuchacha na kushika kasi. Ndiposa basi hii leo tumezidi kuangalia baadhi ya wale ambao wanakuwa katika hizo nyanja zote, ni vipi wanavyosukuma pale, nani kawapa mwelekeo, je, wana hatima gani na ni vipi ambavyo watafafanua mustakabali wao. Ndiposa basi hii leo tuko na Mheshimiwa Kalembe Ndile ambaye wengi wanamuita ni mtoto wa squatter, lakini atatueleza kwa nini hilo lote, ili kuangalia ni vipi ambavyo anapangia mikakati yake ya kisiasa, mustakabali wake wa kisiasa ukoje. Maanake nasikia hata amewahi kusema kwamba anataka kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Machakos. Mtazamaji, jina langu ni Caleb Ratemo, tuzidi kuandamana hadi tamati. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Wakati mwingi sana umekuwa nje ya baridi, wengine wanasema kwamba Mheshimiwa Kalembe alienda wapi? Maanake tunamkumbuka mara ya mwisho anasema yeye ni waziri msaidizi wa wanyama.
Nadhani si kwa baridi, niko tu bado nafanya kazi na nafanya majukumu yangu ambao na unajua katika hii dunia kila mtu anafanya kazi ile Mungu alimpea. Na mimi nafikiria kutetea watu sana sana wanyonge, hiyo ndio mwito wangu sasa.
Naam.
Kwa hivyo mimi nazidi kuchapa kazi na nafurahia.
Mheshimiwa, nakumbuka vizuri sana kutokana na baadhi ya misimamo yako ambayo umekuwepo ya kisiasa, misimamo ya kuangalia ni vipi ambavyo umedhalilishwa. Wakati mwingine unahisi kwamba umefanya mengi katika siasa, lakini unarejeshewa kidogo. Mbona hivyo mheshimiwa? Unahisi kwamba hakuna wengine wanafaa kupewa fursa na nyakati kama hizi?
No, si hivyo, lakini hiyo unajua kulingana na mapendekezo yenye tulikubaliana ama makubaliano, tulikubaliana kwamba tulete vyama pamoja, tuunde chama kimoja ambao kitakabiliana na changamoto za Wakenya.
Naam.
Na pia tulikuwa tuzuie mambo ya mfurugu furugu saa yote wakati wa siasa.
Naam, naam.
So wakati niliitwa nikaambiwa hicho chama chako cha Tip Tip tunataka ukilete pamoja. Hata nikaambiwa TNA ile ilikuwa ya President Uhuru inakuja pia itavunjwa. Kaambiwa pia URP ile ya Ruto pia Kiraitu atalete basi yake. Na tukaona ni kitu muhimu sana ya kuleta Wakenya pamoja kwa sababu Kiraitu atalete basi yake kutoka Meru, URP itoke sijui Rift Valley ile ya DP, Uhuru atuletee hiyo ya Central. Tukaona tunaleta Kenya pamoja. Kwa hivyo Wakenya sasa tutakuwa kwa hiyo chama inaitwa Jubilee. So na tukakubaliana kwamba hakuna mwenye atapoteza, sisi wote tutakuwa washindi tukipata kiti. But ilikuwa ni lazima tulalamike, manake wakati walishinda Jubilee, tulishinda, president akawa ni Uhuru Kenyatta, deputy wake ni Ruto. Then kuna mahali ambao walituchenga, lakini si kuchengwa tu, hakukuanza hapo. Kulianza wakati tulileta delegate Kasarani.
Naam, naam.
Wengine hawakupata pesa ya kulala, wengine walikuwa wametoka Kilifi. Unajua mimi nilikuwa na members kutoka katika wengi sana.
Naam, naam.
You know, to qualify as a political party you must have at least members from 24 counties.
Kila mahali. Halisi. Naam.
Kwa hivyo sisi tulikuwa na members mpaka Busia. Nakumbuka kuna wakati nilichapa hapa siku tatu mpaka Busia tukitafuta membership.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunafikiria hata kama wanasema hatuna vyeti tutakuwa mabalozi wa Tanzania ama Uganda. Uganda hakuna mambo mengi, hawana kizungu mingi ile ambayo itatushinda. But tulishangaa tulipewa si bodi ya ardhi Tanathi, but tunafanya tu.
Naam. Ukizungumzia swala la vyeti mheshimiwa, kumekuwa na masuala chungu zima, hata hiyo ardhi unayosema Tanathi, kwamba Mheshimiwa Kalembe Ndile, basi wengine hata kwa mitandao wamesema kwamba kama amepewa hiyo fursa basi haina haja ya kwenda darasa, maanake wanaamini kwamba huenda huku kuchungulia darasa. Ni ukweli ama ni siasa tu?
No, mimi nilisoma na shida sana kwa sababu unakumbuka hiyo background yangu ya kuwa squatter. So kama wewe ni squatter, hamna shamba, hakuna nyumba ya kuishi, hakuna vyombo, hakuna karai, hakuna nini. Hiyo maisha huwezi kusoma, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo mimi nilijaribu kujisomesha wakati nilipita, tulifanya CPE ya mwisho. So ikaenda form 1, form 2, nikikata makaa chulu kwa mlima.
Na unajua hiyo makaa ilikuwa na changamoto kwa sababu kuna KWS. Ilikuwa tunafuata kanjia kapana sana ili wasituone kembamba.
Kemba.
Tunaenda kama kilomita 10, tunaenda kule kwa sababu unajua ukikata makaa lazima moshi uonekane. So ilikuwa tunaenda ndani huko kama kilomita 10. Na tena lazima hiyo makaa tukate itoshee maroli kama 3. Ndio siku ya kubebwa tujenge tukate barabara pole pole ibaki kama kilomita 1. So wakati makaa imewekwa kwa magunia ndio utakuja kuvamia hiyo kilomita 1 na saa hiyo roli imeshafika. So tunakata, tunakata miti, tunakata miti, tunakata miti, roli inaenda, inaenda, inaingia, inabeba makaa. Nakumbuka kesho KWS watakuwa na patrol. Watafuata hiyo kanjia, wakute kumbe hapa kulichoma makaa na ishabebwa. So tukija tena tunavamia mahali ingine ndio wasituone. Kwa sababu ilikuwa unajua shida pia zinakufunza ujuzi. Na ni kazi ngumu sana kukata makaa, kwa sababu kukata makaa sio kukata peke yako, unakata miti, unapanga, unaenda kuchukua. Unajua Chulu hakuna ya Chulu, hakuna nyasi za kutosha, labda nyasi ziko kwa milima milima.
Unakumbuka jinsi ilivyokuwa inafanywa?
So mnaenda kutafuta nyasi, mnafunika juu yake, alafu mlima Chulu ni volcanic, ni ile mawe. So mchanga mnaenda kubeba na gunia karibu kilomita 5 tena. Manake hiyo kutengeneza hiyo nini ya makaa tunaita kama dumbia. Lazima uweke nyasi kwa hiyo miti ndio ufunike mchanga. Na hiyo mchanga hakuna kulala. Ukiwacha moto hivi tu unaiangalia ndio isitoboke. Ikitoboka makaa yote itachomeka. Kwa hivyo ilikuwa kazi ngumu. So nikakata makaa nikisoma, saa nyingine kama kuna mahindi imekomaa wakati wa mavuno, naenda kutafuta kibarua ya kudondoa mahindi mimi na mama ndio nipate karo. Nakumbuka nikifanya form 4 Emali Secondary. Nikafanya lakini sikupewa cheti kwa sababu nilikuwa sijamaliza fees, kulikuwa na fees balance. So mimi sikupata cheti, mimi nikaenda Mombasa nikafanya kazi ya office messenger miaka 4, nikapata pesa kidogo. Kuja kulipa nikagundua ile shule Emali Secondary ilikuwa ya Muhindi.
Amefunga.
Na alifunga na akaenda Bombay. So ikawa sasa tena kumpata ni ngumu. So ikawa sasa wakati nilitaka kuwa mbunge nikakuwa diwani na pia nikachaguliwa elected from inaitwa Ngumo Ward. Kufika Makueni nikachaguliwa chairman wa Makueni County Council. Wakati huu ni kama governor na ni kama vice speaker. Unapea madiwani, unawapea madiwani. Hata kuna wakati niliambia Sonko was ni dharau. Mimi nilikuwa governor na nilikuwa speaker.
Yes.
Sasa wewe ni governor, mimi nilikuwa yote nimeshikanisha, mimi ndio napeana amri. Wewe ongea, wewe ongea, ukisema point of order nakwambia out of order basi. So watu wakaona nafanya vizuri, natetea watu. Wakaniambia hapana, hiyo kitu wachana naye, enda bunge. So bunge kawa sina cheti. So tukaongea na kina Kibwana, kina Willy Mutunga, kwa sababu walikuwa wanatufundisha mambo ya paralegal. Paralegal ni kama lawyer mdogo.
Naam.
Tunasomea kwa sababu lazima wakina mama unde vikundi. Hizo vikundi lazima ziwe na sheria.
Na mafunzo kidogo kidogo.
So hizo sheria zinafuata kikundi kitaitwaje, kitakuwa na objective yao ni nini, mission yake ni nini, hivyo vitu aina hiyo.
Naam.
So nani watakuwa office bearers, hizo vitu tukafunzwa. Tukafunzwa mambo ya environmental law, tukafunzwa ingine inaitwa law of torts, labda hiyo hujui. Tukafunzwa kwa mfano environmental law, ukipanda mti kwa mpaka na hiyo mti ukue na ulete kivuli kwa jirani yako, na huyo jirani akose kuvuna, anaweza enda kotini na wewe umulipe mavuno.
Mazito haya mheshimiwa. Na hasa ukizungumzia swala la cheti bado wengine wanahisi kwamba labda ongea.
Yes. So mimi cheti vile nilipata, nilienda nikabuku kwa sababu nilisema kwa nini nikose cheti na mimi nilifanya mtihani wa form 4.
NEC mheshimiwa. Naam. Ndilo swali.
So mimi nikasema, nikaenda nikasema wacha niende ni book international exam. Nikatafuta Nairobi, nikakuja pata shule inaitwa Aria High School.
Ile ya muhindi pale nyuma.
Ile karibu na Aga Khan.
Naam.
Hapo ndio nilibook. Nikafanya hiyo mtihani ya form 4 hapo.
Yaani na Wahindi mheshimiwa.
So mimi nilifanya kitu inaitwa London GCE.
Yes.
So nilikuwa nauliza Wakamba kama mimi nilifanya mtihani umesetiwa na mzungu na nikapita.
Kizungu.
So ni nini ingine wananiambia? So mimi nikapeleka hiyo cheti na niko nayo. Nikaenda nayo bunge. But saa hii kuna hiyo sheria ilikuwa nienda kotini ilikuwa imetungwa ati wewe kama unataka mbunge tena ati mpaka uende urudi university.
Naam, degree.
Na mimi nilirudi university kwa sababu hapa Mlolongo niko na biashara. So university ya Machakos campus wakakuja kukodisha nyumba kwangu. Nikawapea nyumba, mimi nikasema ai, na si university ni imekuja kwangu kwa mlango. So mimi nilikuwa naambia
Ni mwaka gani sasa mheshimiwa? Ni mwaka gani huo?
Kwenda kufanya nini?
Juzi nikiwa nimetoka bunge.
Oh, 28 kupanda.
Lakini wakati Matiang'i alikuja akavunja hiyo campus.
Sasa tatizo mara mingi.
So mimi pia sikuendelea nao sana because nilienroll business, nilikuwa nasoma business management.
Naam. Naam.
Na nikakuja kugundua zile vitu nasoma ni zile nafanya. Kwa mfano, siwezi kwenda kwa darasa, tukisoma mambo accounting document, unasoma ledger book na mimi nishatumia.
Tayari.
Check book mimi naandika.
Mazito. Naam.
ATM ni nini? Ile kitu nilisoma mpya hapo ni kitu inaitwa ATM, kujazia yake. Automated teller machine. Hiyo ndio nilijua imekotiwa na kitu inaitwa zinc. Ndio zinc ikikotiwa the machine inaweza soma, lakini mtu haoni, lakini machine inaona. So hiyo ndio kitu niliona tofauti.
Mheshimiwa, kumbuka kwamba
So mimi nikaona hii
iliyokuwa inaangazia pesa tu ndio hapo uliangalia, lazima ungejua zaidi hapa.
No, lakini wacha nikwambie, nilikuwa nasomea mambo ya business ndio niendeleshe biashara.
Naam.
Na sasa hiyo mimi naenda China. Mimi nilikuwa naenda China kutafuta vitu huko. So ukiniambia niendelee kusoma, okay, ni kusoma ni vizuri. Ile kitu kingine nilijua ni nini? Aid camp. Aid watch.
Kama
No, not aid camp. Inaitwa aid what?
mazito hayo mheshimiwa.
Ndakumbuka tu.
Moja akizidi kukumbuka mheshimiwa na kutueleza labda kupiga msasa na kuangalia baadhi ya vigezo alivyovizingatia.
So ni yule mtu
Kumbuka wengi wamekuwa wakijiuliza huyu mheshimiwa Kalembe alipitia wapi? Akawa wapi na yuko wapi? Anaelekea wapi? Mustakabali wake wa kisiasa. Anasema kwamba anataka kuwa seneta wa kaunti ya Machakos. Sijui amejiandaa vipi tueleze.
inaitwa aid to trader.
Hapo sasa.
Hiyo ndio nilikuwa na confuse kwa sababu unajua nilikuwa karibu na Kibaki, kulikuwa na aid camp.
Kama
So aid to trader. Hiyo ndio sikuelewa ni nini, nikazidi kusoma zaidi nikagundua, oh, unaenda China unanunua mali huko. Umesikizana kila kitu, lakini kuna mtu muhimu sana mwenye anakuchukulia insurance, mwenye anajua shipping ile rahisi ni wapi, mwenye anafanya hizo vitu zote, mwenye anakata insurance ya hiyo mali ndio isipotee.
mambo yote na hizo,
So huyu ndio anaitwa aid to trader. So kwa kingine mimi nilikuwa namjua kama broker.
yes.
So ile kitu imebadilika ni nini? Ni jina ya kizungu tu, aid to trader, lakini kwa maoni yangu ilikuwa ni broker. Ni broker mwenye tunampea, unaambiwa tafuta broker atakutafutia insurance. Ukifika pale tafuta broker atakutafutia transport. So terminology hiyo mtu vile anaitwa ndio kitu nilisoma, lakini nikaona hii ni kuharibu wakati tena.
Naam, naam.
So mimi si ati sikukanyanga university, naweza endelea, ningeendelea ningekuwa ni vile Matiang'i alikuja akavunja pia.
Naam.
So kwa kifupi nasema bado wakati nilikosa kuteuliwa waziri na wakateua Ekesa na ni wa standard 6, nikashindwa mimi ni wa form 4. But hiyo yote nimemezea. Unajua kuna rafiki yangu kule bunge alikuwa anaitwa Mheshimiwa Ochola Oguru.
Naam.
Zamani alikuwa katika serikali ya Moi, alikuwa assistant minister wa health. So mimi siku moja nikamuuliza, ilikuwaje ulikuwa assistant minister na wewe ni elected MP kwenu na ukakuwa elevated ukakuwa assistant minister? Ilikuwaje ulipoanguka uliteuliwa nominated councillor? So Ochola aliniambia, ndugu yangu, kule kwetu kwa Kijaluo kuna kitu inaitwa pado. Pado ni ile sabuni unaoga inabaki kama wembe.
Kale kadogo kale.
So akaniuliza akaniambia, Ndile, ukienda kuoga kwa bafu na umetoa nguo na ujiweke maji na uangalie ukuta hakuna sabuni, ni pado. Utavaa nguo uende ukatafute sabuni ama utavumilia na pado.
Bado.
So akanifunza nivumiliange na zile vitu ndogo napata. So mimi niko director wa Tanathi, lakini juzi nimejuzuru kwa sababu nataka kusimama hii kiti ya senator ya Machakos.
Chama kipi hiki mheshimiwa?
Wiper.
Naam.
Yeah, mimi na
Kwamba Wiper kina ushawishi katika kaunti ya Machakos kwa kuna maneno chama.
Wiper ndio kusema Ukambani.
Naam.
Kwa hivyo hata saa hii Kalonzo kiongozi wetu ndio ana majority. Hata Kibwana juzi ndio apate ugavana, aliona hawezi pata bila Wiper. Last general election aka convince party leader akampea hata chairman wa Wiper ndio apate governor. Kwa hivyo
Alijizuru, alitoa baadaye, alijitoa baadaye.
alitoa baadaye wakati alipata, but kwa saa hii wakati lingi si kusupport party leader Kalonzo, si ati kwa sababu nilikuwa na machuki, hapana, ni kwa sababu ni Kibaki alinisaidia sana.
Lakini unahisi kwamba asingepata, asingeingia na chama na Wiper, angepata, angeingia na muungano bado.
Angepata, alikuwa amevamiwa sana.
Kwa hivyo watu huku nchini wanatafuta, wanachagua vyama mheshimiwa.
Tunakumbuka alikuwa unajua pia kila Kenya ni ukabila. Hiyo tu si unasikia saa hii Mount Kenya sijui imefanya nini, sijui Rift Valley imefanya nini, sijui huyu asifanya nini. So Kwa maoni yangu sasa, ndio nasema sikuwa na uhasama na party leader Kalonzo Musyoka. Ni vile Kibaki alinipatia mashamba, akanijengea bridge ya Athi River ile na connect Mutomo, ilikuwa imepelekwa na El Nino. Akanijengea barabara kutoka Makindu mpaka Wote. Nikamwambia Kibaki, hii barabara nilikuwa nikienda nikifika mahali inaitwa Mbuvo. Gari inazimwa, kwa sababu ya matope tunafunga kamba hapa mbele, tunavuta gari ikiwa imewekwa free. Na nikamwambia unajua tulikuwa tunajenga na Kibaki kwa mazishi ya mazishi ya prominent leader hapa Ukambani, alikuwa amepoteza mama yake.
Naam.
So nikamwambia gari ikiwa imewekwa gear na msukume inajichimbia chini, hii inaenda chini. Lakini ikiwa gari iko hapo juu na mfunge kamba na iwekwe tu, ni kuvuta tu kama nyoka, inaenda. So nilikuwa naambia tunashinda kama masaa 3 tukivuta gari. So Kibaki akaniambia hiyo kazi lazima tufanye. Na jamaa akatokea hapo akaandika hiyo barabara akaanza hivyo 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 tu.
Ikatengenezwa. Kalembe. Kajembe kale kadogo.
Hako hako.
Kamelima barabara kubwa.
Kama na ile kubwa inakuja na katika. Ndio ibaki hiyo size ya Kalembe.
Mazito haya.
Ndio.
Mtazamaji, kumbuka kwamba Mheshimiwa Kalembe huwa analieleza jinsi anavyoliona unyo kwa unyo, moja kwa moja. Anasema kwamba ni kimasomaso, hajui kufita, hajui kumezea ama kukanyagia wanavyosema vijana. Ndiposa basi leo tunataka kumuelewa vizuri, mbona akahisi kwamba yeye ndiye tosha kiboko yao katika kiti cha useneta wa kaunti ya Machakos kilichoacha wazi na kifo cha marehemu Boniface Kabaka.
Kumbuka hata Kibwezi sikupoteza kiti.
Ulifanya nini?
Kibwezi nilishinda, tukishindana na Musimba.
Kuna mshindi na mshindi.
Na wakati niliona kuna ukora, kura zimehesabiwa vibaya, nikakuja hapa kotini na nikaomba kitu kimoja, kuhesabiwa.
Naam.
You know, recount, inaitwa recount kwa kizungu. Na hiyo recount ilikuwa ni kumaanisha IEBC haikuhesabu vizuri, tunaomba koti ihesabu tena na itangaze mshindi. Na tukakuja hapa tukahesabu kura hapa Machakos na nikashinda na 24 votes.
Alafu kukawa vipi?
Lakini majanja kwa sababu nasikia Musimba naye mama yake ni Muluya, sijui nini, oh. Naye Majanja ni Muluya, basi akawa na ujanja na ikawa hivyo. Mimi nikasema unajua saa nyingine unasema Mungu kabla hujazaliwa, kabla hujatoka tumbo kwa mama yako alikuwa anajua utakuwa nini.
Naam, naam.
So ndio sababu sikuangi na hasira sana. Hiyo nasema hiyo acha. Na tena pia si kuumia.
Ukubali kuumia mpaka
Unaumiaje na ulikuwa unataka kusaidia wananchi? Kwa maoni yangu sitishangi kura nifaidike.
Naam.
Kwa sababu kama ni biashara nilikuwa nataka, kuna wafanya biashara na wanafanya biashara. Na kama mimi nataka kufanya biashara na nifanye siasa, you can do both. Na lakini ile yangu niliitwa kabisa ni hiyo ya kutetea watu. Mimi nikienda nikute mtu anapigwa bure bure, naweza simamisha gari hata mimi nikae hapo tuchukue hiyo tumalize hiyo kesi.
Mwaka 2016 mheshimiwa, ulikuwa kuna siku katika mtandao ulikuwa umepatikana kwamba ulikuwa umelewa kabisa ukalala. Watu wakasema kwamba mheshimiwa yuko hai ama hayupo. Na wakasema mheshimiwa ni kama amepoteza matumaini ama ilikuwaje mheshimiwa? Kisa hicho nakikumbuka vizuri sana.
Sio mimi nina uwezo wa kulala peke yake, hata wakina Petro wakati Yesu alienda kuomba alikuta wamezidiwa na usingizi bwana. Kwa hivyo kuna jamaa alikuwa pale, of course tulikuwa tunaburudika na yeye alikuwa na watu yake hapo.
Naam.
So mimi nikakaa kwa kona na nikalala. So jamaa mwingine, madam mwingine akachukua, akuja hapa karibu na mimi akapigwa picha. Nikiwa nimelala. Nikiwa nimelala akapigwa picha. So mimi watu walikuwa wananiambia Kalembe angalia, oh, hii ni aibu. Nikamwambia hapana. Kama mimi naweza kuwa nimelala hata sicheki na mtu anakuja kupiga kaselefi na mimi, inaonekana niko na demand sana ama yani niko na demand hata kama ninalala.
Mazito hayo, mazito. Si ndivyo hivyo mheshimiwa? Hata kama hujajulikana.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuwa na hivi na saa hii nikienda mahali Kalembe nataka tupigwe kaselefi pamoja, Kalembe tupigwe picha, Kalembe.
Unahisi vipi?
Na kuna niko na watu na wapigwi, hawaambiwi tupigwi, tunaenda na wewe na waambiwi upigwi. So mimi nisema kama huyu mwanamke alikuja kutaka kupigwa picha na mimi na nimelala, sinaonesha nina demand sana, inaonyesha watu wananipenda.
Mheshimiwa, Mavoko kuliendaje Mavoko?
Mavoko nilitisha, lakini chama inaitwa Katune. Katune ni red, Jubilee ilikuwa kusonga ni ngumu.
Okay.
Hata Mheshimiwa Munyaka hapa hakutumia hiyo gari branded, alibadilisha.
Ulibadilisha.
Si tulitumia magari branded kwa sababu nikiambia Uhuru mimi nasimama na Jubilee hakuna kuficha, tunasonga. Kwanza nilianza na kubrandi gari yangu. Mimi nikiamua kitu tumeenda tunaenda. Kama saa hii nimeamua ni Kalonzo, tunaenda mpaka mwisho.
Kwa hivyo ulijikaza lakini kilipungua.
Na si unajua ni vizuri watu waelewe, si kwa sababu sikujua kama kuna by election, lakini mimi nilijoin wakati Muthama alitoka akasema Ati anaenda kufanya kazi na DP.
Naam. Naam.
Na natetea Wakamba. So nilijiuliza unatetea Wakamba aje kwa sababu DP si Mkamba.
Wengine wanahisi kwamba wewe ni opportunist, mheshimiwa.
Mimi sio opportunist, mimi nimekuja jaza pia hiyo mwanya wa Muthama.
Naam.
So kule nilikuwa nasema Muthama toka Kalembe ingia. Na mimi nimeingia na nguvu kwa sababu nimekuja na hiyo chama yote ilikuwa ya tip tip na nini, na hiyo secretariat yote nimeweka kwa Wiper. Na mimi sitaki kitu kwa Wiper, sitaki kuwa ati mimi ni chairman ni kuwa organizing, mimi sitaki. Nataka kusaidia Kalonzo kwa sababu kuna wakati nilisema nataka kuja tukiwa kule Komaro hiyo mkutano. Wakati nilisema ni mimi nimetaka kuja na nitafanya na Wiper.
Naam.
Mutula Kilonzo akasimama akasema Kalembe amepiga party leader sana Kalonzo.
Yes.
Apewe punishment ya miaka 2, apewe probation ya miaka 2. Mimi nilipochukua mic nikamwambia kuna mtu alikuwa anaitwa Saulo kwa Bible, alikuwa anapinga Yesu sana. Lakini alikuja akabadilika akakuwa Paulo na ameandika vitabu vingi katika Bible. Kwa hivyo nikamwambia wewe Mutula, mimi nita market Kalonzo Musyoka kuliko wewe. Kuliko wewe vile umemarket, kwa sababu mimi nina uwezo wa kuomba Kisumu, na uwezo wa kuomba Mombasa, na nikiamua kitu mimi naamua. So hii by election imetupata tu, nikasema kuna by election na sini ni badili ya kuombaomba mafuta huko nikisaidia party leader, siniingie hii nipate nguvu pia. Kama tunaenda najisimamia. Ya, kwa sababu mimi nafikiria saa hii Kalonzo ana nafasi ya kuwa president. Kwa sababu gani? Nikisikiza
Mbona unahisi hivyo?
Wakenya, wewe ni Central, si ati wanakataa BBI, wanakataa Tinga. Wacha nikwambie,
Okay.
hawajaridhika.
Mazito.
Unajua wanasema labda Tinga sijui hivi anaweza kuja atugeuke, ni mkali. Unajua Tinga ni unajua Kenya wanataka mtu pole kile.
Central tumeona tetesi za Irungu Kang'ata, senator.
Acha ni kubaya. Unasikia BBI amesema nini?
Naam.
Na hiyo ni message kali sana.
Naam.
Inatolewa kwa nani? Inatolewa kwa Uhuru, akiambiwa hapa haiwezekani. So sisi kule tulipoenda na Kalonzo tuliambiwa sisi hatuna shida.
Kumaanisha ama ni kumaanisha DP amechukua nafasi.
No.
Naam, mheshimiwa.
DP ni vile alikuwa na nafasi. Unajua DP katika budget ya siasa hata ya chama yangu alikuwa anasema nataka hii budget na president anampea.
Naam.
So president alikuwa anaona mtu honest ambao atamgeuka. Na DP anaenda anakata pesa nusu anaweka. Hii pesa yote Raila analia, DP anatoa pesa wapi? Hii anatoa kwa makanisa, anatoa wapi? Ni ile alikata kwa sababu hakuwa, mimi nilikuwa nasema Kalembe nilikuwa Jubilee.
Naam.
Na nilikuwa kinara wa Jubilee kwa sababu ni I'm one of the party founders wale wa Jubilee. So mimi naweza kusema ile najua.
Sasa kumbuka kwamba ni maoni ya mheshimiwa, hataki kuingia mambo yake kwa jumla, kuambatana na masuala jinsi anavyoyatazama, yasije yakaambatanishwa na runinga ya Undugu kwa sababu haina uhusiano hata kidogo.
Na si maoni, ni maukweli. Yeah. No, haina uhusiano. Ni kueleza vile, wacha nikwambie, ni kueleza vile unaweza kuita DP hapa.
Naam. Naam, naam.
Umuulize nyinyi, mbona tukarepeat election?
Naam.
Ilikuwaje tukaanza kuwa tunashindana na Raila? Na sisi tulikuwa vyama vingi tumeleta pamoja. Ni kwa sababu mambo ilianza Kasarani. Hata yeye mwenyewe wakati alikuja runinga zote zilikuwa pale akisema harambee, na ni Jubilee tumejaza red. Harambee, na hiyo ni diwani. Pesa. Harambee, pesa. Na ilikuwa ni lazima tukae chini tena hiyo mkutano usiendelee ili turekebishe, kwa sababu watu walikuwa hawajalala, hawajakula, na ilikuwa ni ukora. Watu wameanza, waliambiwa, waliitishwa simu ziwekwe pesa. Wale waliokuwa ni nusu, zile zingine zikaanza kutumiwa, watu wakaanza kutumia mama zao, mabibi zao nini na nini, watu hawakupata pesa.
Mheshimiwa.
So hiyo ni ufisadi ama sio ufisadi?
Wengi wanahisi kwamba wale walivunja vyama vyao, baadhi yao kikiwemo TIP.
Hata si ulisikia kinaitwa akilia juzi.
Ndio nashangaa. Kulikuwa na shida ilitokezea wapi? Maana mapema.
Shida ilitokea vile tulikuwa tumekubaliana, sivyo ilienda. Kwanza sisi kama tulikuwa tunaambiwa Kalembe Ndile na tip yako, tutakupea 30 million ya kupopularize hiyo idea.
Mbona unahisi? Naam, naam.
Hata kabla hatujaenda mbele tutakupea. So nikauliza tufanye nini? Nikamwambia we mtoto wa squatter. Si basi, si uanze process kwanza ya kuvunja chama ili sasa hii pesa mchukue muendelee.
Pesa ilikuja.
Ilikuja wapi?
Kama ilikuja,
Haikuja. Mimi mwishowe nilijikuta chama imeenda, tumepigwa pesa State House. Hata nikajamu jamu pale nikasema mimi siendi nyumbani. Nilikuwa na executive yangu tumeitwa State House kwenda kwa handover vyama. Mimi nikasema siondoki hapa. Mpaka controller akaniambia Kalembe, mdozi mkubwa ameenda, mdozi mdogo hayuko. Hakuna pesa hapa tutapata wapi? Nikamwambia siondoki. Siondoki hapa.
Mtoto wa sport lazima apewe haki.
Chukueni jeshi, chukueni jeshi mchote mnitupe kwa gate. Mpaka wakaniletea 600,000. 600,000 State House huwezi ficha, uweke wapi? Naweka mfukoni, tukakuja nikaziweka kwa meza nikamwambia hizi ndio nimepata. Na wadozi hawako.
Hiyo ndio nilipata 600,000 out of 30 million. Na nani alibana hiyo pesa yote? DP. Hakuna mwingine. Kwa sababu yeye ndio alikuwa in charge ya kukusanya hizo vyama na hizo maneno ya kupeana.
Kwa hivyo unahisi kwamba labda ulikuwa mtazamo wa baadhi ya vyama vingine pia? Ni kama nilikuwa ni TPD pekee.
Ilikuwa ni vyama hizo vyote. Hata akina Wekesa si alikuwa chairman, co-chairman, yeye na Kiraitu Murungi. Si Wekesa alimepewa kabodi. Wenye walifaidika katika hii vyama ni chama ya New Ford Kenya. Kwa sababu Lusaka amepata speaker, Eshiali akapewa sijui nini pale bunge. Kwa hivyo hao ndio walifaidika. Eugene Wamalwa akakuwa CS. Hizo ni chama ya New Ford Kenya. Niambie ile ingine chama zote ni nini ilifaidika? Ni URP na TNA ya president. So hizo ni tatu. Hizo zingine ziko wapi? Ni nani ambao wako kwa system? Hakuna.
Lakini uko kwa system mheshimiwa.
Mimi niko kwa board ya maji, inadili na 4 counties.
Sawa? Naam.
Ukambani, Kitui, Makueni na Machakos na Kajiado. So huwezi chukua Kalembe alikuwa party leader wa Kenya. Nikienda Malindi nilikuwa naongea, hata mkutano ya president Malindi niliongea, unilete kwa headquarter yangu ni Kitui.
Mazito.
Headquarter yangu ilikuwa Kitui. Na mimi nilikuwa na 37 MCAs.
Naam.
Na nilikuwa na one elected member of parliament anaitwa Katatha pale Kangundo kwa Muthama.
Ujengo.
Cheo Katatha alikuwa tip tip.
Mzee. Naam.
So mimi nimekanyanga kila mahali, kila mahali, hakuna Kenya mahali sijakanyanga tukitishia president kiti. Na wenye kukula ni wengine na wenye kuchoka ni wengine.
Ulimwengu wa mwenye nguvu mpishe mheshimiwa.
Basi tumewapisha.
Katika mtazamo wako, ni siasa za Kenya zimekuwa hivyo ama ni kwamba hatuna ile mikakati mizuri ya kuweza kufuata sheria na makubaliano?
Kumbuka, na hiyo ni maoni ya Kalembe. Unajua mimi nafanya analysis peke yangu pia. Kwa nini watu walipigana pia wakati wa 07? Ni kwa sababu Raila nafikiria alisema Kibaki tosha. Na kulingana na Raila alikuwa short changed. Alikuwa anafikiria kuna mambo mengine. Unajua hii kwa siasa kuna vitu. Sasa kwa mfano, mimi nimekuwa short changed kwa nilikuwa nipewa 30 million sikupewa.
Naam.
Wewe unataka kusema kweli Ruto aniambie Kalembe nisaidie 2022? How?
Inawezekana labda.
Hata kama ana sera za kuletea mama yangu maji, na alete mfereji, lazima alipe 30 million ndio tusikizane.
Naam. Kwa hivyo ni viongozi kutaka kujinufaisha.
No, si kujinufaisha, ni lazima viongozi wawe
Si kutaka kuangalia mwelekeo wa kisiasa unavyofaa kuwa.
Hii si kujinufaisha. Hii ni kusema Kalembe lazima hata mimi ni advance. You know, let me tell you. Kuna mtu anaitwa Koigi Wamwere.
Mazito haya.
Alisimama kiti ya urais. Na alikuwa na kagari kama sijui ni ka Volkswagen ama ni kabitu ama ni kanini. So kufika Nakuru akaeleza vile alifungwa na Kenyatta, akafungwa na Moi akitetea wa Kenya na vile anafaa apewe kiti. Mama moja aliinuka tu akamwambia, tunakupenda, ulitufanyia hizo vitu zote, lakini wewe ni mrongo, hii gari haiwezi fika Mombasa. Hata ikajazwa mafuta, ile mafuta iko kwa gari, hiyo tu mafuta, haiwezi fika Mombasa. So watu perception ya Kenya wanataka kuona.
Gari.
Kwa hivyo hii si mambo ya kutaka pesa personal, ni kusema Kalembe hii 30 million hata mimi ningejiendelesha chama yangu labda ingeenda mbele. So huyu jamaa anataka kunyonga, yeye aendelee. So that is what it means. So usiruhusu mtu ambaye anataka kukunyonga.
Na unahisi kwamba ulitumika?
Nilitumika yeye hivyo ndio nasema. Unajua kama wanasema ukichimbia mtu shimo, usichimbe shimo ndio aingie. Shimba ndogo inaweza kugeuka. Wewe uingie. Na hiyo ni mfano nilipia Sonko, nikamwambia wewe chunga usiumize wenzako kwa sababu wewe ni power. Hakuna kitu sikuambia Sonko. Sasa saa hii yako wapi? Kwenda kwenda Kalembe Kalembe kwenda. Sio hiyo kilipu zilichezwa kwa nini?
Katika mazungumzo yako mheshimiwa, ndivyo hivyo.
Kwa sababu nilikuwa namwambia enda pole pole. Hii haendangi hivyo. Mimi nilikuwa chairman wa Makueni County Council. Ah, kwenda wewe hata hiyo ulianguka wewe. Nikamwambia chenye kilifanya nianguke ndio nataka si wewe usianguke kama mimi.
Kuna wakati mmoja mheshimiwa, ukiwa waziri msaidizi wa wanyama, jinsi ulikuwa unasema. Ulisema kwamba huoni kama kuna kazi unafanya kwa ofisi. Sijui kama unakumbuka hiyo.
Nilikuwa tumepewa kazi yetu ni kwenda kujibu maswali bungeni. Hata hii swali ikiandikwa na jibu au sifi. Halafu unaona watu waziri ana nguvu mingi anafanya vile anataka. Mimi siku moja nikasema mimi siwezi kuja, okay, unaletewa magazeti tatu. Una ofisi yako kwa hapo hapo kwa reception kuna maua. Kuna chai, nini na nini, ukitaka sambusa unaletewe. But nauliza hii ministry, mbona kuna ndovu imekufa Ama imeua mtu, mbona sikuambiwa? Hata sihusiki, hata nakuta si maofisa ndio ni wanaripoti nini, zimeandikwa kwa magazeti. Mpaka mimi nakuja kuambiwa kuna ofisa alikuwa kule jana, sijui alisema. Mimi sihusiki na mimi niko hapo. So mimi nikasema hii ofisi naona mimi nasoma magazeti.
Naam.
Na ninalipwa 200,000 ya kutop up hiyo ya, unajua bado ukiwa wewe ni assistant minister bado unapokea mshahara wa bunge kwa sababu wewe ni mbunge.
Huo wakati. Naam.
Okay, ministry inakupatia hizo allowance za 200 kuwa wewe ni mtu special kidogo kwa 200 wakati huo. So nikasema hii 200 sitaki kula 200 ya bure. Na mimi nataka kuona president na nimempea 24 hours, kana kama aniiti nitajiuzuru. Na nikaitwa. Hata sikumaliza dakika 20 nilikuwa nimeambiwa unatakikana nyumba kubwa.
Eh?
Na nilienda.
Nakumbuka.
Nilienda.
Naam.
Na nikajikaza.
Sasa majukumu ulipewa pale?
Ananiambia wewe umekuja. Aliniambia wewe umekuja juzi. Naona maneno mingi mpaka wananipea 24 hours. Basi sema yote, na nikasema na tukakubaliana. Kwanza hapo ndio tulikuwa marafiki.
Naam.
Na nikamwambia siri mingi ambazo zilikuwa zinafanyika, siwezi sema hapa saa hii.
Naam.
Kwa sababu mimi usione kama Kalembe naongea, kuna zile siri huwezi sema.
Naam, huwezi.
Kuna vitu zile sema.
Tuangalia tu mustakabali wa kisiasa ulivyo.
So basi ikawa hivyo.
Hatima mwondoko unaofuatia katika hatua za Mheshimiwa Kalembe Ndile tangia kuanza kama mtoto wa Scott amefika alikofika sasa hivi, wengine kasema amezama, akazama akaenda. Ni upi?
Sielewi tena, rudia.
Ni yapi unayoyapangia sasa katika hatua zote hizi ambazo umefika baada kwenda mbele sasa kisiasa?
Sasa unajua sasa katika siasa ni kama maisha.
Iwapo Mungu akikupa bahati akakupa
Ni kama maisha kwa sababu serikali ni kama family kubwa, ni kama kuna family.
Naam.
So unakuwa umeoa bibi, saa nyingine mnakosana, mnasameana, unakuja gundua kumbe singeleta hii mashtaka tungepeleka kwa wazazi. Unaona? So tunaanza kukomaa. Ah, hii wewe tuache, hizi ni ile tulipeleka, hii wewe waache, hii ati nini? Huwezi kwenda si nini. So ni kama sasa kwa siasa. Mimi nishachengwa hapa, nishachengwa hapa, so tunaangaliana macho.
Sawa.
Wewe sasa vile unataka kunichenga tena, na hiyo ndio kitu ambao tunaangalia.
Naam.
So tumekomaa kisiasa. Na ndio sababu unaona tunasema ukomai pale kuna vitu mingi unakanyangiwa, kuna unashuka mono kwa siasa ni, kuna monoship.
Kwa siasa hukomai mara moja. Naam.
Ni kama vile unaenda shule. Unaambiwa wewe ndio utafagia hapa, ndio ni kama vile unaenda seli. Unaambiwa wewe ndio utaenda Cairo kusafisha choo.
Naam.
So kisiasa ni hivyo, unaenda ukikomaa, unaenda ukikomaa, unaenda ukikomaa. Na unaenda ukifanya majukumu yale unafikiria Mungu alikuitia. Bado kama saa hii niko na mayatima ambao nasomesha.
Naam.
Kama saa hii kuna huyu jamaa aliachiliwa jela akiwa so akiwa amesingiziwa na familia.
Nakumbuka hapo ndio nilikuwa nije hapo. Yule jamaa miaka 8 amefungwa.
So na nikasikia akisema nimewasamea mtoto wangu, nimemsamea, nimemsamea hata bibi yangu.
Mara moja moja. Naam.
We, hiyo ni kusamea kwa sababu huyu jamaa alifungwa maisha.
Ulikwenda vipi? Ulimpa shamba?
So alijitolea kwa Mungu kwa sababu ana mambo ingine ni kungojea kufa. Unaelewa? So akasamea kila mtu. Huyu jamaa mlete nje. Amewachiliwa sasa, ako kwa ulimwengu sasa. Unajua pale jela kengele inapigwa saa 12 mnakunywa uji, mnakaba.
Umewahi kuwa ndani mheshimiwa?
Mimi nilikuwa ndani, kuna wakati nilikuwa hapa Machakos nimewekwa tena jela na nisikuwa nimefungwa kwa sababu siku 30 hivi.
Siku ngapi? Mazito hayo.
So nilienda nikashikwa Kibwezi nikiwa kansela na nikachochea watu wasikule chakula mahabusu kwa sababu ilikuwa chakula mbaya mbaya. Nikasema tutengeneze chakula mzuri kwa sababu kuna hiyo budget. So nikaambia ati Kalembe na incite watu. Ambia hapana, nikawanunulia mikate nikafunga kwa hiyo madirisha hiyo, nikamwambia tukataa hii chakula hata kama ni mwezi nitalipa mikate. Basi kesho yake sikujua, nilibebwa usiku. Nikaletwa rumandi hapa Machakos, nikaambiwa nisiwekwe na rumandisi, nitawafunza vibaya, niwekwe jela. Lakini bado sijafu, nakuwa nikichukuliwa hapo nikienda kotini. Kwa hivyo vile nilikuwa nasema huyu mtu kengele ya kwanza inapigwa, mnakaba, mnachukua uji, mnakunywa. Saa 4 mnatoa nguo, mnaanza kuua chawa na hiyo chawa na maya yake. Saa 6, saa 7:30 saa 6:30 inapigwa kengele, mnakaba tena, mnachukua chakula mnakula. Mnarudi tena kwa chawa mpaka saa 10, mnakula tena, mnaenda kulala.
Chawa waishi.
Si ndio?
Hazishi?
Pale kwa jela. Ziishe, kwani watu wanaoganga pale?
Mazito hayo mheshimiwa.
Hey, we. Sasa katika maisha ya jela unachungwa, unakula vizuri. But ukitoka hapa nje jamaa ameachiliwa. Akuja hapa atafute kibarua kikosekane. Akuja kwako atafute kibarua mpe ya 200. Anunue mboga, abalance akatae. Alale na njaa day 1, day 2 ajalala na njaa.
Akikutana na ule mama alifanya afungwe na akauza vitu zake.
Anaweza mfanyia kitu kibaya.
Na unajua alikuwa ameuza kila kitu. Ana nyumba, ana nini, ana kitu, ana nini, kila kitu mama aliuza.
Iko vipi kwa sasa hivi?
Then huyu mama, huyu mzee akutane na huyu mama.
Umefikiria nini mwisho? Itakuwa vibaya.
Akutane na hata msichana atakumbuka nyinyi ndio mlioweka jela. Atasema ni heri nirudi jela. So mimi
Unahisi kwa utu wa binadamu, utu.
kama Kalembe nikasema wacha huyu jamaa tumfanye asahau yale madhambi alifanyiwa.
Naam.
Na kusahau ni kumpea nyumba, kumpea shamba na kumjengea, na tumpee change change kidogo. Kama sasa niwashukuru wale wamejitolea tu, kuna mwingine alimpea motorbike mpya ya 100,000 na kitu na helmet yake. So hii motorbike ataenda apee kijana, amwambie kijana, hiyo nimekupea, kila siku niletee 500.
Kila siku jioni.
Atalete. Hiyo ndio normal, 500 700 atapata kila siku.
Mpaka unajua hiyo fika.
No, so si mimi ni mtoto wa squatter, tumejua mambo mengi, kwani mimi niko na hizo boda pia. So huyu jamaa atakuwa na 500 ya kukaa akiipata. So atakuwa na akikumbuka yale madhambi alitendewa, kwa sababu ana shida. Na hata nashukuru kuna jamaa mwingine kule Malindi aliniambia ati Kalembe umempea eka 2 na unamjengea yeye, hata mimi natoa eka 3.
Ikawa nyingi sana, ameanza kutajirika tena.
Kuna jamaa anaitwa Mwindi Mukoma, Mwindi Mukoma. Hata ilikuwa kwa TV juzi, amempea eka 3.
Mkoma inamaanisha nini Kikamba?
Mukoma ni kama Mukoma Mulala.
Oh, hiyo aina ya
Analalanga kitu ina hiyo Mukoma ama nini.
oh, Naam.
Mwindi amempea eka 3. Kuna jamaa mwingine amepigia simu juzi akaniambia mimi ni Mgiriama. Ni Mgiriama lakini si ni Mgiriama hapa Likoni.
Vijana pale na
Likoni wanaitwa nini hao?
hao
Ananiambia anaitwa Maseze. Anamepita nusu eka pale mbele ya Likoni. Na hiyo tutaendea. Lakini nilimwambia jamaa, hizi mashamba tumekupea usiuze, ni zawadi. Zawadi ya yuzangwe.
ni zawadi ambayo ilitoka ya kumsaidia ili aweze kusahau na aishi maisha.
Si ndio? Aishi. So saa nyingine akipanda mahindi pale Kibwezi na kukataa kunyesha, apanda nanasi kule Kilifi kwa sababu nini kule Malindi.
Hivyo nia yako kubwa mheshimiwa katika naam. Atajilisha. Atajilisha. Naam. Na hiyo ndio raha yako.
Basi ndio raha yangu.
Ndio maana unataka uongozi.
Hata si hiyo nataka uongozi kwa sababu nataka kusaidia watu. Naona watu wakiumia na hakuna watetezi. Hapa kuna mashamba iko hapa Portland. Portland tumekuwa tunang'ana hapa kukimbizana na polisi kufanya nini? Ni kitu ya uongozi. That is show leadership. Na hapo ndio naenda kwa president unamwambia mimi nina shida. Wewe ndio president.
Umechaguliwa seneta katika kipindi kifupi sana ambacho kimesalia kabla ya uchaguzi mkuu. Ni yapi unayolenga kufanyia watu katika awamu hiyo kwa sababu hamna muda?
Mengi sana, kuna maissues mengi sana yamesumbua Wakamba.
Au unahisi yatatatuliwa na mwaka mmoja?
Hayatatuliwa na mwezi mmoja, lakini nitajaribu mwaka mmoja, lakini unajua, na wacha nikwambie, unaweza fanya kitu kimoja kilete impact maisha yako.
Naam. Naam mheshimiwa.
Nilitetea watu wakapata shamba. Inaitwa Kiboko C Settlement Scheme. Kiboko A na B ilitolewa na Moi na ikaibiwa na makubwa kubwa majeshi nani wakapewa wakubwa kina Mulu Mutisia nini na nini, wa maskota wakupata. Hii yangu nilihakikisha wamepata. Hiyo watu saa hiyo ukienda ime make impact, hata wameita Kalembera.
Mazito.
Inaitwa Kalembera saa hii.
Naam.
So mimi nikienda pale watu impact unaiona, watu wako sokoni wanauza mbuzi, mwingine anauza kuku, hata anikimbilii Kalembe kuniambia nipe kitu. Wanaambia Kalembe kuja nikupe njogoo, ulinisaidia Kalembe kuja kule mbuzi.
Wao wenyewe sasa.
Si ndio?
Kwa sababu ya utendakazi ulishiriki.
Mimi nikienda kule unajua naambia huwezi beba mbuzi na V8 pale. Ikikojua hiyo hii mkeka kuosha ni 10,000. So mama ndakujia asante. So kuku iende ifanye choo kwa hiyo gari, utasafisha na nini? So saa ingine unaepa asante sana, asante sana, asante. So unaambia mama bado mimi Kalembe mimi nisikule kuku yako yenye unategemea. Hapana mama ntalia. So mimi nafurahia watu wakifanya hivyo. Aniitishi pesa tena. Because kabla hajapata shamba ilikuwa na wakiniona haki, mtoto wetu tumekuja, mtoto wetu hatujakula, mimi nasikia mbaya, lakini saa hii nafurahi.
Inaitwa empowerment. Empowerment. Empowerment.
And that is how leadership should be. Kwa hiyo ni kuboresha maisha ya watu na wakutegemea. So hii muda kidogo unasema mwaka moja na nusu ya Senator Machakos inaweza kuwa kwangu ni kubwa, wewe unaona ni kidogo.
Mheshimiwa.
Niende strike deal watu wapate mashamba. Niende strike deal watu walikuwa wanafinyiliwa. Kwa mfano saa hii president wetu amefanya kitu mzuri sana ya kusema youth, na hiyo ikawa sheria, lazima youth na women wapate 30% ya tenders.
Naam.
What happens?
Kwa pepa.
What happens?
Kwa pepa.
Wanapata, wacha nikwambie.
Naam.
But how come wanapata na bado wana shida? Ni kwa sababu unapewa tenda ya milioni 2, unaenda pale unakopa pesa.
Lakini unafanya hiyo kazi na ulipwi. Ulipwi, unapata shida ya kudai, unadai hata ile pesa ulikuwa unafanyia hakuna kitu, hata ingine mtu anakuambia nipe 20% na mimi najua inafanyika. Unasema hata kama hiyo ndio ile faida, wacha nipeane 20%, lakini sitarudi hiyo kazi tena.
Hiyo ni kazi gani?
Hiyo ni kazi gani?
Hiyo ni kazi gani?
So
Huo ni uchafu ambao unataka kusafisha.
hiyo ni kitu ambao watu wamepitia.
Naam.
Kalembe nimepitia kwa hiyo.
Naam.
Na wacha niulize hivi, hata mtu aliuliza swali moja pale, aliuliza swali moja pale Senate.
Uliza mheshimiwa.
Ikiwa Sonko anafanyia Kalembe hivi, na je mtu wa kawaida itakuwaje?
Ulimfanyia kazi Kikambala Sonko?
Nilimfanyia kazi Kikambala, nikamjengea hoteli ya 3 star.
Kama
Ilikuwa from Shell, ilikuwa amechukua, amenunua hoteli imeuza.
Tusiende hapo. Tusiende hapo. Unasema kwamba ikiwa watu, kuna swali ulikuwa unasema kwamba watu wataweza kuuliza ikiwa Sonko, ikiwa nani?
Ehe.
Ikiwa Kalembe alifanyiwa hivyo, itakuwaje kwa mtu ambaye ni mtetezi
Atafanyiwa hivyo. Sasa mwana naenda Nairobi. Enda Nairobi ufanye kazi. Utakuta mtu ambao alisupply vitu 600,000 hajalipwa.
mpaka sasa?
Lakini mtu 200,000, milioni 200 amelipwa, because milioni 200 unatoa mlungula, kama 20% ya milioni 200 ni kubwa.
Ni pesa. Naam.
Sasa ukisema mtu anadai 600,000, 20% anadai 100,000, 20% ni nini hiyo?
Ujumbe kwa jumla. Mwaka umeanza. Mwaka umeanza na sasa kuna mambo mengi ambayo tunafaa kuangazia. Kumekuwa na janga la corona, mashule zimefunguliwa. Labda ujumbe kwa jumla kuhusiana na
Mi yangu ni kushukuru Mungu haki. Mungu ametuletea kwanza Mungu ametusaidia kama hiyo corona haikupiga Waafrika vile inapiga wazungu. Kusema ule kweli, hiyo ni kitu tunafaa kusema sisi we are special. Mungu anajua hatuna uwezo. Tunaitangwa Dark Africa, but now wazungu ndio wana unajua sasa nimeanza kufananisha wazungu na kuku ya kizungu na kuku ya kienyeji. Sisi tuna mili ya kienyeji, wao wazungu wana mili ya kuku ya kizungu. Unajua kuku ya kizungu ikishikwa na kagonjwa kidogo zinamwagika kama 20. Lakini hizi za kienyeji zinazidi kusonga tu, zina kuku kuku kuku. So sisi ni kama kuku za kienyeji na wazungu ni kama kuku za kizungu. Kuna wakati nilikuwa nalisha kuku pale Syokimau. Alafu nikauliza kwa nini jana ilikuwa kreti 10 na leo ni kreti 4? Nikaambiwa boss ulipiga honi sana zikakataa kutega. Ai, kuku za kienyeji ukipiga honi usipige ukute zikikula uzichape bado zitatega.
msemaji anayaweka jinsi anavyotazama kutoka katika ulimwengu wa uhalisia. Ni Mheshimiwa Kalembe Richard, anajiita Richard. Richard
Richard, jina ya kizungu Kalembe Ndile, Kalembe Ndile, Kalembe Ndile.
Kalembe ama Karembe? Kalembe na jina la kizungu. Richard Kalembe Ndile ambaye anajielezea tu na kueleza mustakabali wake wa kisiasa, amekuwa wapi na ni yapi ambaye anaangazia. Na wito kwa jumla ni kwamba Wakenya tuweze kuwa na msimamo ambao utatupa nafasi kuchagua viongozi watakaotufanyia kazi. Ndiposa tumeliita leo swala nyeti kuangazia masuala ibuka yanavyochipuza na jinsi ambavyo yataweza kutumika katika kuangazia na kutoa mustakabali wa mwaka kwa jumla. Kumbuka kwamba tutazidi kufanya haya panapo wakati. Nimekuwa wako Caleb Ratemo na nakutakia usiku mwanana, usiku usiokuwa na mshike mshike wala tanda belua na bumbuazi zake. Inshallah. Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana kwa kunialika studio.
Wakati asante sana. Yes, mheshimiwa.
Namna hiyo.
Umepangia vipi tena? Umeyapangia vipi mama?
Mambo tunang'ang'ana.